Unaona OKM?
Mm.
OKM ni watu wabadi. Yaani hao ni watu wabaya.
Wabandidu.
Hao watu kwanza wanakuja wanaruka, wanatoka huko wanarukia upande wa pili juu ya bati wanaruka wanakuja hiyo search yake ukutwe na filter ile ya sigara. Ikikutwa kwenye kitanda chako au maeneo yako utaeleza isigara kavuta nani.
Mm.
Ukutwe na karatasi tu ile sijui la ugoro, utaeleza ugoro wa nani aliouleta.
Mm. Mm.
Shida unanyooka mzee baba.
Tupo.
Ukutwe na simu
Mm.
hizo chafu tu na wenye vizita wale mabosi tu, mpaka mheshimiwa chafu yetu naye Mbowe naye ilikuwepo jana. Naingia mimi tu naye naambiwa Mbowe naye katoka, chupa chake kilikuwa kile pale. Naye katoka na hana simu ndani.
David anasema shimo gani lililoingizwa?
Famasia. Shimo sio simu, nakwambia ile imepandishwa simu zinaingia, lakini sio bongo. Umeona bwana?
Sauzi hiyo.
Hiyo sauzi simu zinapandishwa, watu wanaingiza simu, lakini bongo. Poa, toka nimeingia sijawahi kuongea na ndugu nje wala nini, ila tu dada mmoja akawa kashaelewa muziki, afu unajua mimi mwenyewe Mnyamwezi na nini, sister du mmoja askari magereza akawa sometime mmoja anatoka nini, naenda napiga piga naye Kiingereza nini, yeye mwenyewe akawa anapenda sana kuongea lugha na mimi, akamwambia da, yani dana, yani kama ningepata mtu wa anaongea na yeye lugha, yani nilikuwa naongea lugha.
Mm. Mm.
Kamaliza mpaka 6 yake kaenda sijui, lakini bado ana kile cha Uswahilini, yani cha ugokoni, Kiingereza cha ugokoni, lakini
Mm. Watanzania tuna Kiingereza kizuri.
afu kamaliza 6 mpaka chuo.
Watanzania wote Kiingereza chake Davis yenyewe bado Kiingereza chake bado.
Mwanangu namkubali, yupo tena bado saluti mwanangu Davis.
Davis bado. Davis ya Kiingereza kiugoko.
Na hakuna sio cha ugoko, hata kama hiyo snow, hata kama mwanangu katoka na snow hapa, lakini uko alipo appreciate zote.
Yes no.
Mpe miezi mitatu au mpe mwaka wake mmoja miwili tatu. Akija hapa mwanangu tunadondoka slang zile zile kama za Kinyamwezi. Tuna slang zile za Kimarekani, afu tuna slang zile za Uingereza, United Kingdom.
Mm. Mm.
Yaani kuna Kiingereza cha aina mbili unajua. Sasa ukitaka nikupeleke kile Kinyamwezi cha Kimarekani tunaruka yeah, you know what up man, so what you gonna do man, so you know zile za Kimarekani, afu kuna zile za kile cha Kiingereza kile. Where are you going? Yani unafuata yale maneno vile vile kama alivyoandikwa, jinsi alivyoandikwa.
Vile jinsi alivyo kama anafuata Davis vile.
Ehe, ndio Kiingereza. Ndio kama hichi cha kwetu cha Kikenya sijui cha Kiswahili. My mother, I'm going school. Na mtoto naye anasoma vile vile. So my mom, I'm going to school ma. My mom, yani mother anaitwa mom.
Ah.
Yani si unajua zile kuna zile swaga zile.
Mm.
Basi sasa yule sister du pale ndo akawa nikiwa na shida sometime naambia wewe sister du bwana mimi sielewi bwana, kwa hivi niandikie hata 5,000 pale. Yule sometime ananiandikia 10,000 pale, anakuandikia kwenye akaunti yako. Kwa hiyo unakuwa kama hutaki kunywa uji asubuhi, unaenda unanunua chapati au mikate kidogo, unajifariji. Kwa sasa mimi nikaandikisha pale, nikawa kila siku nachukua chapati zangu mbili, ule ugali nikawa nauweka na kula zangu saa 10 au saa 12, ule muda wa kufungiwa ndio tunafunga.
Mm. Mm. Mm.
Saa 9 tu mzee baba, 8 tu mnahesabiwa, mnafungiwa.
Ndani.
Saa 8 mchana mmechelewa saa 9, wallahi kasam. Jua kali, bati linawaka, lakini mnafungiwa ndani, nampa 100 150.
Tajua na wenyewe huko.
Selo hapa mpaka kwenye bati, kwenye geti kule.
Na sera za kibongo hamna namba namba.
Hakuna namba namba, hakuna namba namba selo za kibongo.
Na
Sema tu vigodoro vyao wanaweka chini, mnalala chini, mnalala mchongo.
hivi wanasema sera za kibongo kwamba lazima ukiingia lazima kidogo ubanduliwe, kweli hiyo?
Hamna mambo hayo, hamna.
Hamna eh?
Sasa hivi mambo hayo hamna. Ila before nilisikiaga na yalikuwepo hayo mambo kweli.
Ah. Mm.
Umeona sometime ile kuna ile kuleteana unyonge majela mule, si unajua zile.
Mm.
Sema yale mambo, unajua mambo yanabadilika sasa hivi. Si unajua zile mambo yanabadilika sasa hivi. Afu katika haki za binadamu na nini? Kwanza tu wewe mwenyewe ukiwa kama mfungwa tu, kitendo tu cha kumshika tako tu mwenzio kesi. Anaenda na kushtaki kule na unaweza ukachezea magongo mzee baba mpaka ukashindwa kutembea. Afu yani mtu hata kushika tako tu una uwezo ukaruka naye kama unamweza, yani baridi hata ukimpasua pasua ni baridi hamna kesi, na bado tena yeye atakuwa na kesi. Si unanielewa zile?
Mm.
Kwanza mimi kwanza nimeingia tu mule kwanza akaambia huyo balia huyo. Yani kwanza nikawastaaza. Afu pili mimi natoka naenda kwa wazungu wenzangu, wale wazungu wale wengine wakubwa wakubwa wale nini.
Mm. Mm.
Sasa wengine si unajua baadhi niko najuana nao. Wewe style hizi ulikoga South Africa hii. Goli lako liko, si unajua madira sio wazungu tunakuwa tunafahamiana, watu wa mitikasi ile tunakuwa tuna mtandao wetu, tunafahamiana.
Mm. Na kwa mna mtandao mzima. Mm. Mm.
Kwa mimi nilivyoingia mule kwanza nikawa chafu, afu nikawa sipati tabu, kwanza nikapata godoro. Kisha inazani ule nyapaa tu kuona bora Tafutie godoro lake la peke yake. Nikawa godoro langu liko huku madirisha makubwa. Maana kule magodoro yanakaa huku.
Mm. Asili ya paka kuna labda dogo dogo huyu. Bado mbichi, bado fresh fresh huyu.
Hamna, mimi nimeingia pale mwanangu Nyampala.
Tuambie bwana.
Afu sauliza sasa Nyampala ambao uliomkuta mule ni wale waliomuua bilionea Msuya. Si unaelewa kuna bilionea mmoja mfanya biashara mmoja sijui wa madini na nani walienda wakamuua anaitwa Msuya.
Ah. Mm. Mm.
Umeona mpaka kwenye magazeti walimtoa bilionea Msuya.
Mm.
Sasa yule ndo nikamkuta ndo Nyampala mule na nini.
Mm.
Afu yeye mwenyewe kwanza ile wazungu wazungu nini wale wenye miziki mikubwa mikubwa si unajua zile.
Mm.
Sasa kuna wengine watu hawali vyakula vya jela mule. Si unajua zile. Sasa mimi nimeingia mimi nikasema hapa haina haja ya kupiga simu. Mimi nilikuwa namuomba dogo kila wiki 10,000 tu anitilie pale kwenye akaunti yangu 10,000, afu wasikizie mpaka siku atakapoamua wao.
Mm.
Kwa hiyo ile 10,000 dogo akija akiniandikisha pale baridi. Sema dogo kwa upande mwingine familia ikawa imefurahi kwa mimi uwepo wangu kule.
Mm. Mm. Mm.
Japokuwa mimi nikawa nimemind, lakini naona ukama sasa familia mimi niache mazingira haya, si unajua zile.
Mm. Mm.
Lakini familia kwa upande mwingine ikawa imefurahi bora na nini ile. Sawa, si unajua zile nipumzike na nini na niachane na madudu na nini nirudi kwenye hali ya ubinadamu.
Pumzike binadamu.
Baridi poa. Familia ikawa imeizika kwa upande mwingine na nini, hata dogo yeye akawa akija nani blaza wewe usijali na nini, zoea tu ile shida yote wewe niambie, mimi nakuja na kuandikishia.
Mm.
Jumamosi na Jumapili ndio siku za visita kuja kuwatembelea watu. Nakuja dogo janja akawa kweli anakujaga na nini, akaja Msauzi the Black siku moja.
Mm.
Dogo janja akaja yeye katoka zake viwanja na nini, kasikia yeye kaka mtu nimeisha, si unajua zile.
Mm.
Kaja mwanangu mpaka Segerea pale, kaja kweli kaniona na nini, kwa wenyewe akaona basi kweli blaza, haya ndio huu ndio mwanzo wa life jingine jipya, afungua ukurasa mwingine mpya, kawaida achana na maduri na nini kila kitu yeye, basi bali poa.
Mm. Baridi. Mm.
Umeona bwana mzee baba, huku dawa na kunywa ndani mule kama kawaida.
Mm.
Sasa mshaanzishiwa dawa mule ndani Segerea, na kunywa na kunywa na kunywa dawa na kunywa dawa kama kawaida.
Mm.
Huku misa asubuhi nikawa nikiamka nikishapiga ile kombe bakuli lao ile la uji ile la uji ni mimaji ndio mimaji ile, basi nakuwa naanza kuzunguka ule ule uwanja, nazunguka zile selos.
La maji si ndo maji, lakini sasa mbona mnanenepa mkiingia mle?
Dona mchezo ni dona, lazima unenepe.
Ha?
Ile dona ni unga, yani ile indi inasagwa lenyewe vile vile ni na viini vyake, lazima ushibe, lazima unenepe mzee baba.
Ha. Mmesaga vile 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 na vini vyake, hata kama ni kidogo,
Afu umeona kile chakula chao ni kibovu, lakini hamuumwi matumbo. Sijui anakitia nini rafiki yangu hapa.
sio akitainuia hata chizi, hata chizi chizi anakula majalalani, lakini haumwi.
Bwana we, ana haumwi tumbo Kula wewe afu uone kama
Kula wewe uone. Alafu anasemaga chizi ya kigongo barabarani sio chizi, chizi agongwagi barabarani.
chizi muoge barabarani kweli Huyo chizi sijui tukamwa gari, huyo sio chizi chizi agongwe barabarani Oa, wewe acha, yani kuna vitu vingine ukivichunguza vizuri na ukianza kuvifafanua unaweza kupata jibu kabisa, unaona soko yoya ile dona la mule sometimes unakuja ugali mbichi na watu wanaruka nao hivyo hivyo na wao.
Naanza kuma tumbo, hamna kumwa tumbo, hamna kumwa nini, yaani ya vipi, naenda kujisokota tena jingine huko.
Oya, yani sio poa, mpaka nikaona du, serikali kweli imejipanga vizuri. Leo tunalishwa dona hili bichi muda mwingine, nafu kesho usikii mtu kuumwa tumbo na baridi. Du, muda mwingine
Wanasemaga wanakaga dawa, sio wanakaga sio wanakaga mafuta ili mradi kupunguza matamanio ya wanaume.
kweli atakuwa na oya, hiyo ni kweli nimelikubali. Huwezi amini mzee baba, ile miezi mitatu usimame, wallahi kasam.
Waweza kukamia hata usigise mle. Eh?
Oya, miezi yote nimekamuli. Mimi ndiko eti nikilala asubuhi asubuhi naamka kitu mnala.
Eh.
Lakini nashangaa hii ni nimelala mule.
Ukiamka asubuhi hamna chochote.
Bwana hawa jamaa vipi hawa? Hii ugali wao ndio washamaliza shughuli yenyewe, wasau wa kila kitu.
Hamna cha kusimamisha nini?
Akisimame hakuna mpaka muda mwingine nikawa mpaka na wasiwasi.
Mm.
Sometimes naenda chooni ile nachukua sheria mkononi muda mwingine.
Eh.
Yaani mpaka nachukua sheria mkononi kuangalia kweli mashine inafanya kazi. Si unajua zile.
Lakini wapi?
Lakini sometimes moja itakuja inasimama, lakini ndio unachukua muda.
Au inasimama.
Si unajua zile hisia zipo muda mwingine Au sometimes moja ndio ukilala ile ukimkumbuka mzungu, ukimuota kendi au mzungu ndio kidogo ile mara Si unajua zile mzee watu kama sisi unajua tulikuwa watu wa malavilavi, si unajua japokuwa magangster nini mahasla nini, lakini tulikuwa tunajali kwamba kuna kuzaa na inabidi tuwe na familia na nini hivyo.
Eh, sheria mkononi. Zote zimeondoka. Mm. Eh. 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 Mm.
Kwa hiyo unajua, kwa sometime moja da nikawa nikimkumbuka mzungu, umeona yale mazingira, umelala nini, si unajua ile da saizi ni kwa mzungu.
Ukimkumbuka tu mzungu tu. Mm. Mm.
Yaani kuna muda mwingine naota kabisa ni da baby what's wrong? Yaani unajua lazima mazingira Mazingira yale ya kimahaba, mko kwenye bedi na nini, unajua zile unashangaa unaota ile mara ile mara ile
Mm. Basi imepiga.
bwana ndo ikawa mbaka. Lakini ile asubuhi ulijali kama lijali mtoto wa kiume, unajua hata mtoto mdogo ukitaka kumjua mwanao, yani ile mdogo janja wa kiume mdogo, asubuhi tu yani wewe mwangalie ile anapoamka asubuhi, kwanza kitu lazima kisimame. Ndio yeye unajua kabisa yeye mtoto hapa sasa hivi mwanangu ile yuko fit yani asubuhi ile alfajiri ile 10 na 11 ile kunaendelea kupambazuka, yani ile anaamka tu lazima kwanza yani kitu kiwe mnara.
Yuko fiti.
Sijui umenielewa vizuri. Lakini mule jela hakuna kitu kwenda mnara wala sijui kwenda sijui wapi, yani ile light off, wanakuwa wanatia kweli dawa, wanaweka sijui mafuta sijui nini ile
Shule za sekondari wengine wanaweka mafuta taa, boarding ya.
kushusha hisia mpaka kuna maboarding huku pia ya iko hiyo nimeimprove na ushahidi kabisa ya kweli wanatia katika kushusha zile hisia, yani zile wanakuwa zinakuwa zinakata kweli. Basi mzee baba, huku mimi nikawa nagonga dawa nini, nagonga misadoni huku ile mazoezi mazoezi na nini ile mazoezi mazoezi. Kwa mzee baba, imekuja siku sasa ile tarehe 30 ile pale mwezi wa 8 kuamkia mwezi wa 9 sasa tarehe 1. Umeona mzee baba? Nashangaa yeye nikaitwa jina, wewe jiandae kesho mahakamani. Bado nina kile kikamba cha kama mfungwa ambaye bado sijapewa uniform.
Japo uniform.
Na nikamwambia hicho hicho popote kile haitakiwi nikitoe. Sasa mwanangu vipi mwanangu hata yeye nimesikia mwanangu jina lako limeitwa yeye hata ilize kesho mahakamani mwanangu. Sasa baba unaenda kubabuka sasa hiyo. Unajua zile wauni maskani mwanangu hiyo anaenda kubabua sasa hiyo.
Yani rasmi rasmi ya.
Kila mmoja anaongea lake, si unaona fulani sasa hizo shambabua wamempeleka Kimbiji. Nani wamempeleka Mtwara huko kupasua mawe? Nani hivyo yani. Na ukibabuka muda huo wazee unapewa transit. Si unajua zile unasafirishwa. Nikaona du. Oa. Nilikoposia alafu ndo nimetoka kwa mazoezini muda huo sasa najiandaa andaa nilele dona lao, lakini dona alikulika. Nikawa sana stress. Kesho mahakamani inakuwaje?
Itakuwaje?
Wallahi wa billahi sikulala shehe wangu. Nikawa nimekaa tu kitandani kwangu tu nimenyosha mguu, nimevuta tu kishuka changu, nimekaa usiku kucha mpaka nyampara ananiuliza, wewe vipi mbona ulali? Kuna mtu unammendea nini?
Lakini hapa kwenye kumendeana hapo bana umetupiga watu mle ndani watu kwa sababu kuna mshikaji mmoja hivi yuko tunakaa naye hapa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Subiri, kwa mshikaji mmoja tunakaa naye hapa aliingia jela.
Ngoja kwanza. Ngoja sasa nikwambie kitu kimoja.
Sasa ndio subiri kupa mitorijo basi nikupe nini?
Subiri. Haya nipe.
Jamaa akatoka yule watu jamaa ambaye yuko naye anasema jamaa huyu alikuwa akimpakua
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu mule ndani wanafanyiwa hivyo vitu kweli kutokana na wewe mwenyewe, mikazo yako na tamaa.
tamaa zako, kwa sababu kama jamaa ana tamaa ya kula.
Ehe. Wanagongwa sana kwa kula watu. Of course it's true, na nina ushahidi. Wapo watoto, kuna mtoto mmoja nilimkuta kwa Vingunguti hapo mwanangu.
Sasa mbona ulikataa mwanzo?
Sio ile ya kwetu kulazimishwa
Kulazimishwa hakuna.
kulazimishana. Yani aje mtu tu akuguse tako lakini wewe mwenyewe wapo watu wengine ndio michezo yao, anataka kula muda wote, muda wote, mtu wa mabonje mabonje tu Kaona chapati kakitaka dakika 2 na yeye kaja kakaa pembeni anakutolea macho.
Wewe mwenyewe utakutoa jicho. Nataka kukaa vizuri.
We vipi yani sasa mtu kama huyo ndo rahisi kugongwa. Umeona bwana? Anakuwa anatamani vitu afu hana hata mtu wa kumletea vistazi. Hana hata mtu. Kwa mimi nikapo sometimes dogo janja anakuja ananiandikishia 10,000 kwa wiki mpaka Jumapili ijayo, nakuja tena ndo anaandikia tena 10,000 nyingine. Au asipokuja kule sometimes namfuata yule dem sister du anapenda tu tunaongea ongea lugha nini, nampiga kizinga, dada unakuta naye ananiandikia pale 20,000. Kwa unakuta kwa wiki mimi nakuwa na 30,000. Najua mpaka Jumapili nyingine akija dogo ananitilia tena 10. Na dada huyo hapa naye nishamwambia bwana wewe mimi mazingira yangu bwana ni familia yangu yote na nini kila kitu mimi nimeacha South Africa. Hapa sina moja wala mbili. Yani hata kesi yangu inabidi nimtafute lawyer anipambanie lakini sina kitu. Kwa hiyo yani yule anaitwa Vicky. Ndio mpaka kesho ni mshikaji wangu yani ile muda wote nikipiga anipingi yani yeye njoo mara moja nyumbani leo upo kazini uende hivyo yani mshikaji yani.
Kuna usalama lakini.
Usalama upo.
Upo usalama hapo. Davis, kuna usalama hapo?
Usalama upo. Si uswaiba uswaiba na kitu ambacho kimempoza mpaka usalama uwepo.
Upo usalama hapo.
Rangi yake tu afu nakaolewa ndio bahati yake. Lakini yeye mwenyewe tu machunusi kwangu. Yaani hiyo machunusi kwangu kwa sababu asha yani ana ile mitego, si unajua yeye kuniingiza ingiza kingi yani ile ili nijaimue, lakini mimi nikiangalia huyu kashaolewa afu kaolewa na askari magereza mwenzie. Na bullshit, wacha tuwe marafiki. Anipingi kwa lolote niwe na shida yani ile si unajua zile mtu ambaye anikubali.
Kwa muda mwingine dada ananiandikia pale 20,000. Bwana leo mimi swaiba wangu bwana, I don't have money my friend. I don't have money so I'm gonna give you 20,000. Basi I'm gonna write for 20,000 for your account. Basi muda mwingine ananiandikia 20,000 hivyo, ni swaiba. Sometime moja.